Neema, sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema.
Maisha yangu nashukuru kwa sababu ya wewe pia kupatikana asubuhi ya leo. Si wengi ambaye huwa wanapatikana asubuhi ya leo, wengine huwa na time masaa ya kazi, lakini wewe umechagua portion nzuri ambayo ni ya kumtanguliza Mungu, maana alikuumba wewe ili kwamba ukaweze kumwabudu. Hiyo ndio jambo kubwa ambaye alishindwa kulifanya. Kuna jambo ambaye alishindwa kulifanya ama alishindwa kulifanya ili kwamba akakuumbe wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliniumba mimi na wewe ili kwamba tukaweze kumwabudu. Aliniumba ili kwamba tukamsifu, tukamwabudu. Kwa hivyo kunayo jambo asubuhi, mchana na kila saa tunapaswa kulifanya, maana hilo jambo ndio alituumbia. Bwana Yesu asifiwe. Au mambo ambayo ukitanguliza Mungu mbele, ukitanguliza yale mambo ambayo Mungu ameiweka, hakika maisha yako inaweza kuwa ni mazuri.
Amen.
Ile jambo ambayo Wakristo huwa wanasahau, tunatanguliza ya kwamba mambo mengine huwa tunaweka mbele kipaumbele, lakini tunasahau yale mambo muhimu ambayo tumepaswa kuyafanya. Nashukuru ni kwa sababu wale wamerauka mahali hapa ni wale wanamjua Kristo, wanajua ya kwamba Kristo wamepokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Ni kwa sababu huwezi ukarauka kama hujamjua Mungu. Huwezi ukaraukia bosi ambaye hujamjua. Bosi ambaye unayemjua ndio unaweza kumraukia, na mahali ambapo umeitanishwa nalo ama ile kazi ambayo umeitiwa, kama ni Ashton, huwezi ukaenda Meka, unaendanga Ashton kwa sababu umeandikwa Ashton. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Yesu ni Bwana wako, ndio maana unaraukanga, unakuja unamwambia, mimi nimekuja tayari ili kwamba nikakutangulize.
Amen.
Mambo mengine tukitanguliza Wakristo tukiwa na moyo wa kushukuru mbele za Bwana, mambo mengi yale inasumbua watu, yale mambo ambayo inaonekana inasumbua watu haitakuwa ni kazi katika maisha yetu. Tukiwa na moyo wa kushukuru, mambo mengi watu wa Israeli walishinda Kanaani kwa sababu ya kutokuwa na roho ya shukurani na manunguniko. Walikuwa na manunguniko mbele zao, ndio ikakawia ili kwamba wakaweza kufika ile nchi walikuwa wameahidiwa. Maisha ya mwanadamu akiwa na maisha ya kunungunika kila wakati, maana wengi katika mwaka uliopita wa 25 umeshika mwaka wa 26 bado unanungunikia ule mwaka ulioisha. Ule mwaka ulioisha umeisha na mambo yake. Umeshika mwaka mwingine, badala ushukuru kwa yule mwaka umeshika, unaanza na manunguniko, unaanza kwenda na Wakenya, maana Wakenya wanasemanga Januari ni ngumu, na wewe Mkristo pia unaingiliana na wao. Kwa sababu gani? Wewe si balozi. Balozi huwa anatoka mbinguni, anakujanga kufanya mambo yale ya mbinguni, hakujangi kufanya ya mambo ya Wakenya. Najua uchumi uko chini, uchumi uko juu, ama uko vile ulivyo, vile unavyofikiria, lakini kwanza wewe kama mteule, balozi wa Mungu uliyoitanishwa na Kristo, je, wewe balozi, mshahidi wa Yesu uliyekuja kuwakilisha Yesu, je, wewe pia unaunganika na Wakristo ama unaunganisha na wale ambao ni wa dunia ama wale wa Kenya ambao wanasemanga uchumi uko juu ama uko chini ama Januari huwa ni ngumu, na wewe unaingiana na ugumu, unaingiliana na yale maisha ya ugumu kwa sababu hauna roho ya shukurani na umeingiliwa na kale kasumba ka Januari ya kusema ya kwamba Januari ni ngumu, tunapeleka school fees, tunafanya ABC. Kwani Januari ama Disemba ikiisha, hukujua Januari ni ngumu? Na hekima, maandiko inatuambia tuchague portion, tuchague hekima na maarifa. Yusufu ama yule nani Solomon alijulishwa, akaulizwa, wewe wataka nini? Yeye alikuwa anataka mali, akaenda mbele za Bwana akamwambia, mimi ukinipatia hekima nitakuwa nimesatisfy ama nimekuwa nimekamilika ama nimekuwa nimetosheka. Ukiwa na hekima na maarifa hautatatizika na mambo ya dunia. Kasumba na mambo ikija mbele zako, utamwambia Mungu asante, ni kwa sababu hayo umeniletea, ni kwa sababu nina uwezo. Tukasome kitabu kile cha Isaia 43 mstari ule wa 18. Msiyasumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitayatenda neno jipya, sasa litachipuka, litachipuka. Je, hamtalijua? Sasa nitayafanya njia hata jangwani Na mito ya maji nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni cha Isaia 43 mstari ule wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitabu ambayo inaambiwa mambo ya kale, mambo ya zamani, mambo yale ambayo ulikuwa unatafakari, mambo ya kitambo. Ulikuwa unakwazwa na mjomba wako, ulikuwa unakwazwa na anti yako, bado hao mambo ya anti yako na mjomba wako, na umeokoka na bado umeyabeba. Je, Roho Mtakatifu anauliza, je, nitajaza nini ndani yako? Kama wewe mambo yale ya kitambo, yale mambo ulikuwa umeyabeba kitambo, bado umeyabeba. Roho wa Mungu akija kwako anakuta kitu ambacho kimejaa. Glasi ikiwa imejaa maji, hata ukiongeza maji mengine haiwezi kujaa, kwa sababu tayari umejaza mambo ya kale, mambo ya zamani, mambo ya kwanza ambayo ulikuwa nayo. Mavya alikukosea, bado umeibeba. Mzee wako alikukosea ya jana, mwaka wa 25, sasa tuko mwaka wa 26, bado umembeba yule mzee wako, umembeba yule anti yako, yule anko yako, na bado unashika microphone kwa kanisa ukiimba, unaimbia nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ambayo tunayabeba. Mungu akiwa mbinguni anauliza, je, hao ni wale ambao niliowaita nikasema hao ni mashahidi, hao ni mabalozi ambao wataenda kuniwakilisha. Opereta mwenzako alikukosea, bado hata umsalimia asubuhi, ukiingia hata umsalimia ajifanya umuone. Akimpatia rondo, mpatie huyo ako mbele, bado umemnunia na wewe umeokoka. Je, unaendaga kanisani kufanya nini? Ama unaanza kujaza zile kanisa, ama unajaza ile kanisa tu, unajaza viti tu zionekane zimejaa. Jamani, Mungu akiwa mbinguni anauliza, je, wale wateule wangu, je, wale ambao nimewachagua, je, wale ambao nimeitanishwa, nimewachagua nikawaita ni balozi. Mtu balozi wa Amerika akija Kenya afanyangi kama wa Kenya, akija anafanyanga Amerika vile imemwambia aje kufanya. Sisi tulioambiwa tukuje tulete amani. Je, wewe ukiwa pale karibu na wale watu unawafanyanga amani? Masaa wewe unakuanga msaada kwa operator ama helper, ama unakuanga kikwazo kwa yule aliye mbele yako, yule aliye nyuma yako? Shika hii rondo, peana hapo mbele, huwezi ukapatiana kwa sababu wewe umejaa kiburi. Kwa sababu huyu nilimwambia nitengenezee rondo akakataa, mimi siwezi nikamsaidia kwa sababu jana mambo ya kale tunayabeba mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine tunayaangalia, mambo ambayo ilikuwa ya jana, mambo ambayo ilikuwa inabebanishwa, mambo ambayo ilitendewa na manyani, walitendewa na maguka, walitendewa na maango, alinikosea ango, bado ukienda kwao huwezi ukaenda kumsalimia. Je, sisi ni mwangaza? Mwangaza wako ukienda, je, unaendanga kuzima ama unaendanga kuwaka? Sisi ni mwangaza, sisi ni mwangaza ambao tunafaa kuangaza siku zote. Tukiwa mwangaza ama tukiwa msaada kwa watu, hakika watu watawatamani kuokoka. Lakini wakisema bila anavyojibu, matusi yako karibu. Mtoto wako hata unamuitanga ng'ombe na ni mtoto wako. Hata wewe si ndio ng'ombe mkubwa? Kama unamuitanga mbuzi na ng'ombe, sasa wewe si ndio ng'ombe mkubwa? Maana wewe ndio uliyemzaa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yale tunayoyatoa, ulimi, mambo yale tunayoyatoa, majibu yale tunayotoa. Patiana supervisor kazi rahisi. Akikwambia nenda ufanye hiki, muheshimu, maana amepewa uongozi. Biblia inasemaje? Muheshimu yule aliye mbele yako. Supervisor amekutuma kitu, muheshimu, hata kama ni mbaya, we enda mwambie, lakini nimeenda, lakini imenishinda. Lakini si kusema huyu naye supervisor. Huo uongozi umepewa kutoka juu mbinguni, ijapokuwa ako vile unavyomjua, lakini muheshimu kwa wakati ule uko mahali hapa, maana hii ni miliki ya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine tunakosanga kuwa na hekima kwa sababu gani? Mambo mengine tunakosanga kukua na baraka kwa sababu yale mambo imetuzingira, mambo yale tumeyabeba. Ukija Roho Mtakatifu na baraka zikija zinakutanga umejaa, unakutanga una msaada kwa mtu jirani, unaona una msaada wake, lakini huwezi ukamsaidia. Huyu naye alinisaidia, aliniomba jana, sasa leo anataka nimsaidie. Yaani Mungu amekubariki hizo pesa umsaidie ndugu yako, unanungunika, unasema ah, huyu naye jana na juzi nilimsaidia, leo pia nataka nimsaidie. Mambo mengine mpaka tuyaangalie, mambo mengine mpaka tuwe mwangaza kwa wale walio mbele. Mambo ya kale, maandiko inasema mambo ya kale tuyaache, tuanze kufanya mambo mapya. Jinsi mwaka ulivyo mpya, Fanya mambo mapya kwa Mungu wako. Male mambo uliokuwa unafanya mwaka uliopita, jaribu ufanye mpya. Tunataka Mungu akusaidie, na yeye fanya mambo mapya akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kale tuachane nayo, msamaha ukue rohoni mwetu, ndio Mungu aingie ndani yetu akaweze kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Wacha tukaombe. Baba.